Mtazamaji, huu ndio wakati mzuri wa sisi kukuhabarisha kwa taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Hii ni Hotmix. Karibu, jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, Samson Charles katika habari za biashara na uchumi, na tutaungana hapo baadaye na Juma Idi katika habari za michezo na burudani. Na sasa tukuletee taarifa zetu. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema itaanza uboreshaji wa huduma za ardhi kwa kubadili kumbukumbu za ardhi ambazo ziko katika mfumo wa analojia kuwa katika mfumo wa kidigitali ili uweze kuwa kupatikana kwa urahisi na haraka. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula ameyasema hayo wakati wa makubaliano ya utekelezaji wa mpango huo ambao unafadhiliwa na nchi ya Korea Kusini, na kusema teknolojia hiyo mpya ni nafuu na imekuja kwa ajili ya kurahisisha upimaji ardhi ambao utarahisisha na kufanikisha azma ya serikali ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi nchini.
Huu utakapokuwa umeweka katika teknolojia ya kidijitali, tuna imani hakuna litakaloharibika, kwa sababu unapotaka kuingiza kiwanja kingine ndani ya mfumo kitakataa, kwa sababu ule mfumo unachukua eneo la kiwanja kilipo, jina na mahali ambapo pengine majina kama ni matatu basi anapia matatu, kama ni eneo linapia na ukubwa wa kiwanja. Kwa hiyo huwezi kuingiza jina la mtu mwingine katika taarifa ambazo tayari zimeshaingia za mtu mmoja. Manake ni kwamba itaondoa pia hata usumbufu wa migogoro. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia hata namna ya kuweza kusimamia utawala wa ardhi katika mfumo huo. Na bahati nzuri sasa Ilemela ni marafiki na Korea ya Kusini. Kwa hiyo Korea ya Kusini wale wamejitolea kutoa kama msaada katika kuhakikisha kwamba eneo la manispaa ya Ilemela linapimwa vizuri, linaingia kwenye mfumo ambao mfumo huu utawiana na huu wa kitaifa ambao upo. Kwa hiyo kazi yao wao ni kuangalia zile ramani, kuingiza zile takwimu ambazo zitakuja kuingizwa kwenye mfumo wa kitaifa. Tukiweza kufanikiwa katika Ilemela ndio tutakwenda katika maeneo mengine. Na kwa sababu wao watakuwa wameanza na Ilemela, ndio maana tumewaomba waingize na jiji la Mwanza, kwa sababu Ilemela na jiji la Mwanza ilikuwa ni kitu kimoja kwa maana ya Nyamagana. Kwa hiyo tukiweza kuanzia pale mjini, baadaye tutakwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunasema tukiweza kufanikiwa hili, tukapata na wadau wengine, manake urahisi wa kupima maeneo yote na kuyaingiza katika mfumo kitaifa itakuwa ni rahisi zaidi na tutapunguza kero ambazo zipo kwa sasa.
Amesema mikataba mbalimbali ambayo serikali inaingia na nchi na wadau wa maendeleo inalenga kuinua taifa kwa ujumla na sio watu wachache, lengo likiwa ni kupunguza migogoro baina ya watawala na wananchi ambao wanakutana na vikwazo kwa ngazi za vijiji na kuleta mageuzi kimaendeleo. Kwa upande wake, mwakilishi wa serikali ya Korea Kusini, Cho Man-seung, amesema katika utekelezaji wa mpango huo wameamua kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha mpango huo ambao nchini mwao ulizaa matunda na kuleta maendeleo katika sekta ya ardhi na kupunguza migogoro ya ardhi.
Wadau wa maendeleo nchini wameiomba serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi yake hasa katika sekta ya elimu, kilimo na teknolojia na kutengeneza mfumo mzuri utakaowezesha malengo kufikiwa kwa wakati. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mratibu wa mtandao wa asasi za kiraia nchini amesema hayo kwenye kikao cha pamoja na wadau wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi na kusema kuwa ushiriki wa asasi za kiraia na wadau wengine wa maendeleo kwa sasa upo kwa asilimia isiyoridhisha, jambo ambalo linachangiwa na uelewa mdogo kutoka kwa wadau hao na kukosekana kwa mfumo sahihi kwa ushirikishwaji kwa makundi ya kijamii.
Pia haya malengo 17 ambayo yako sasa hivi yanagusa masuala yote yanayogusa jamii, kuanzia umaskini, elimu, afya, kuhusu mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, nishati, ushirikiano, lakini masuala ya uwajibikaji. Kwa hiyo moja ni uelewa kwanza kwa wananchi kiujumla, lakini pia hata asasi za kiraia sio zote ambazo zinafahamu. Lakini pia kwa upande wa asasi za kiraia ni ule ushirikiano sasa katika utekelezaji, kwa sababu mara nyingi tumeona asasi za kiraia zikifanya kazi tofauti tofauti, na pia leo tunaliongelea hilo, ni namna gani sasa kazi hizi zinaweza kufanywa kwa pamoja ili kutokuwa kuna kurudia rudia, lakini pia kuongeza nguvu ya kufanya kwa pamoja. Lakini la mwisho kabisa ni swala la kuhifadhi kumbukumbu ya mambo haya yanayotekelezwa, kwa sababu ni muhimu baadaye pia kuja kujifunza ni wapi ambapo tulifanya vizuri, wapi tulikwama, tunahitajika kuboresha zaidi.
Kwa upande wake, mbunge wa Kasulu Vijijini Mheshimiwa Vuma Augustine amesema kwa kutumia muhimili wa bunge, wao wakiwa ni wawakilishi wa Tanzania na wana jukumu kubwa la kikatiba la kusimamia serikali kutekeleza mipango yake iliyojiwekea na kutekeleza mikataba iliyoingia baina ya wadau wa maendeleo na serikali, watahakikisha wanasimamia miradi hiyo kutekelezwa kwa wakati.
Unavyosema kwamba maendeleo endelevu, manake ni kuona namna ambavyo miradi ya maendeleo kwenye nyanja tofauti kama afya, maji, umeme, barabara inavyokuwa inapewa kipaumbele. Sasa tumeona kwenye bajeti iliyopita hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya maendeleo zilikuwa nyingi kuliko muda mwingine wote ule. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana kwa serikali. Na sisi kama wabunge tutaendelea kuisimamia kuhakikisha kwamba inatenga fedha nyingi kwa ajili ya kwenda kwenye maendeleo, ikiwa ni kutimiza haya malengo endelevu ambayo tumejiwekea sisi kama sehemu ya Umoja wa Mataifa.
Kule mkoani Dodoma, wanachuo wanaomaliza elimu ya vyuo vikuu nchini wametakiwa kuachana na tabia ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Badala yake wametakiwa kujitafutia maisha kwa kubuni njia sahihi ya kupata kipato kwa kujiajiri, hata kufundisha masomo kulingana na ubobezi wao kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi hapa nchini. Oliver, taarifa hii ya Daniel Mkate inasomwa na Miriam Makala.
Wito huo umetolewa na Mwalimu Peter Franki wakati akikabidhi mifuko ya saruji kwa shule 4 za msingi, ikiwa ni jitihada za vijana 12 waliomaliza elimu ya chuo kikuu walioamua kujishughulisha kufundisha Kiingereza kwa wanafunzi wa shule mbalimbali mkoani Dodoma.
Tumejiajiri sisi vijana takribani 12, nami nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi hii na wenzangu pia wakapata nafasi ya kujumuika na mimi kuweza kupata pato lolote. Kwa hiyo tawi letu, amini, tuna matawi mawili, Dodoma mjini na wilaya ya Mpwapwa pia, ambapo huku tuna vijana 8, lakini pia wilaya ya Mpwapwa tuna vijana 4 ambao wanaendeleza vizuri swala la utoaji elimu, na wote ni degree holders, ni walimu ambao tuna professional kamili ya ualimu na tumehitimu degree ya kwanza kutoka vyuo vikuu vya Tanzania ikiwepo UDOM na St. John pia.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi katika manispaa ya Dodoma, Joyce Joel na Tibasias Victor pamoja na Neema Majure ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Rema, wameshukuru kupatiwa msaada wa mifuko ya saruji itakayosaidia ujenzi wa ofisi ya shule na maktaba.
Shukuru kwa kutuletea hivi vitu, tunaahidi tutasoma kwa bidii. Namshukuru Teacher Black na group letu lote kwa kuletea cement. Tuna uhakika wa kumaliza ofisi na tutaendelea vizuri katika masomo.
Simenti kwa ajili ya kujenga community library. Sio community library peke yake, lakini hii library pia itasaidia hata shule yetu.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa mkoani Njombe wamelalamikia teknolojia mpya ya kupandikiza ng'ombe kwa kutumia mirija kuwa inasababishia hasara na kuwafanya kuendelea kuwa masikini kutokana na teknolojia hiyo kutoleta ufanisi baada ya kujaribu kutumia kwa zaidi ya miaka miwili sasa bila mafanikio. Wafugaji hao wameelezea changamoto hizo katika mkutano mkuu uliowakutanisha wafugaji zaidi ya 500 wanaonufaika na mradi wa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe unaotekelezwa na shirika linalosimamiwa na Kanisa Katoliki la Caritas. Njonanje Samuel anayo taarifa hii inayosomwa na Samson Charles.
Baadhi ya wafugaji wanaonufaika na mradi huo katika kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani humo wamesema kuwa wanalazimika kuuza ng'ombe maziwa kutokana na teknolojia kutowasaidia.
Ile elimu ya kuhamisha kwa kutumia mrija, bahati mbaya inahitaji kuwa makini sana. Sasa usipokuwa makini, hasa ule muda wa kwenda joto ng'ombe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unapandisha, kumbe ng'ombe joto lake limekwisha, aidha ndio linaanza. Kwa hiyo hiyo ni tatizo mojawapo ambalo linaleta shida kuongezeka kwa bidii au kasi ya uzaaji wa ng'ombe wetu.
Ufugaji wa madume ndio maana yanatukwamisha hapa, hatupati maendeleo inavyopasa sababu madume hatuna.
Mbegu za kwenye makopo ikawa hazishiki. Tunaomba kama labda kama tungekuwa na mtaalamu jirani na wa kuweka vyombo viwe jirani, inapokuwa kwenye joto unaenda rahisi.
Mratibu wa mradi huo kutoka Caritas, Sister Veronica Mdendemi, na msimamizi wa mradi huo Agustino Lwabonga wameiomba serikali kujenga kituo cha kuhifadhi mbegu za kuhimilisha pamoja na kuwapeleka masomoni baadhi ya wafugaji ili kujifunza teknolojia hiyo.
Malengo ya kuweza kupata kipato katika kaya yake, isaidie yeye pamoja na familia yake na jamii inayomzunguka.
Wada madume, tunapotoa ng'ombe tunatoa na dume. Tunaahidi kuwapa dume, tutawatafutia dume, tutawapa.
Katika ukanda huu kwa vyote vile tuwe na kituo ambapo tunaweza kupata hii liquid nitrogen ambayo tutaendelea kuipata kwa urahisi, ili kazi hii ya kuhimilisha kwa wakulima isiwe ya kubabaisha.
Brighton Mlivatwa ni mkuu wa idara ya uvuvi na ufugaji wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, anaeleza mipango ya serikali katika ufugaji.
Tunashauri kupata madume kutoka kwenye maeneo mengine. Kuna shamba la taifa pale Kitulo ambapo wao wanazalisha madume. Wale wenye uwezo, vikundi ambavyo vina uwezo, wanaungana, wanakwenda wananunua madume kule Kitulo, kwenye shamba la Kitulo ambalo ni shamba la taifa.
Kutoka kule mkoani Njombe hapa jijini Dar es Salaam, tunaelezwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amewataka wananchi nchini kuendelea kuwa na imani na vyombo vya ulinzi na usalama katika kulinda raia na mali zao, na kuongeza kuwa wamejiimarisha katika kudhibiti uhalifu unaoendelea nchini. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Kinampanda, wilaya ya Iramba mkoani Singida, na kuongeza kuwa hata watu wanaowashambulia watu watashughulikiwa, huku akiahidi jeshi la polisi kuwakamata wale wote waliohusika na mashambulio ya mbunge Tundu Lissu, afisa mstaafu wa jeshi la wananchi na hakimu mkoani Mtwara.
Na mimi niwaambie tena, na nilishasema na eneo lingine na narudia tena, Mheshimiwa Rais alishaelekeza tena, alitoa kauli hadharani na akasema hata mabasi hayatasindikizwa, watu watatembea wakiwa huru kwenye nchi yao iliyo huru. Na mimi niliyepewa jukumu hili niwaambie, tutatembea kwenye maneno ya Rais. Hapata kutokea hata kakitongoji kamoja au kamtaa au kauchochoro ambako kataonekana kwamba kameshindikana kwenye masuala ya usalama. Wale wanaojiandaa kusababisha matatizo kwa watu wetu, kuwa na hofu ya mambo ya kiusalama, wamechagua vita ambayo wameshindwa kabla hawajaanza. Tutashughulika na mmoja mmoja, hapata kuwepo hata na kajani ambako muovu wa aina hiyo atajificha tusimuone. Na hata wanaoshambulia watu tutashughulika nao mmoja mmoja. Imetokea hii kasumba ya watu kushambulia watu na kubeba jina la watu wasiojulikana. Wamemshambulia ndugu yetu mbunge wa Singida Mashariki, wamemshambulia mwanajeshi mstaafu pale Masaki, wamemshambulia hakimu pale mikoa ya kusini kule. Wanaofanya uhalifu wa aina hiyo, hata si siku, dakika zao za kufika kwenye mkono wa sheria zinahesabika.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka mkoani Singida inahitimisha habari za kitaifa, lakini nikujulize kwamba kesho ni siku ya utalii duniani na unaulizwa kwamba je, unaonaje sekta hii ikaingiza faida kama ilivyo sekta ya madini kupitia East Africa Breakfast ambayo itakuwa moja kwa moja na naibu waziri wa mali asili na utalii Mhandisi Ramo Makani, na ataweza kujibu baadhi ya maswali ambayo utauliza. Lakini pia mgunduzi wa nyayo za kale za binadamu za madamu Dr. Eligius Ichumbaki naye atakuwepo katika East Africa Breakfast. Hii ni kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Utakuwa na Shaban Lupa mzee wa Impossible pamoja na Irene Ntilia maarufu kama mtu maarufu. Na sasa tuungane na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi.
Asante sana ndugu Elikunda. Benki ya Dunia imepatia Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini NBS msaada wa kompyuta ndogo 500 maarufu kama tablet zitakazotumika katika utafiti wa mapato na matumizi ya kaya kwa upande wa Tanzania bara. Utafiti uliofanywa mwaka huu wa fedha. Njonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Utafiti huo utahusisha maeneo wakilishi 796 na kaya 9552 zilizochaguliwa kitaalam kuweza kutoa matokeo ya viashiria vya umasikini na viashiria vingine vya kijamii. Utafiti ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka 5 pamoja na malengo endelevu ya Umoja Mataifa yanayojulikana kwa kifupi kama SDGs. Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa ndiye aliyepokea tablets hizo Amesema zitasaidia kupunguza gharama ya kuchapisha madodoso yanayotumika kwenye tafiti mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Kwa kawaida sisi ofisi yetu tunatumia teknolojia ya kisasa, sio kama tunatumia makaratasi tena, hatutumii. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii sasa tumeweza kupunguza gharama ya kufanya utafiti huu mara mbili nusu, kwa maana ya kwamba utafiti wa 2012 tulitumia bilioni 20. Huu sasa hivi tunatumia bilioni 10.1. Fedha hizi kwa kiasi kikubwa, asilimia karibu 95 ya bilioni 10 ni hela ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia na wafadhili wengine. Serikali yetu ya Tanzania imeendelea kutoa fedha na imeendelea kutoa bilioni 3 kwa ajili ya utafiti huu. Kwa hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba kazi tulionayo mbele yetu na hususan ninyi waandishi wa habari ni kuendelea kuhamasisha wananchi waweze kushiriki kwa kikamilifu katika utafiti huu ili tuweze kupata hali ya umaskini nchini ambao serikali hii ya awamu ya 5 inalilia sana kwamba tuondoe umaskini kwa wananchi wetu. Sasa tutauondoaje? Ni lazima tujue hali halisi ikoje. Na kujua hali halisi ikoje ni lazima tukusanye takwimu hizi kwa kutumia teknolojia za kisasa.
Kampuni ya simu za mikononi ya Vodacom Tanzania leo imezindua bando jipya linalojulikana kama Pindua Pindua, bando ambalo ni mahususi kwa wateja wa mtandao huo ambao wengi ni vijana. Jonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza wakati uzinduzi huo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Binandi Muyombela amesema bando la Pindua Pindua ni moja kati ya mikakati ya kuleta mabadiliko kwenye jamii kwa kurahisisha mawasiliano yanayoendana na ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Mpango huu basi wa Pindua Pindua unamwezesha mteja kupata units. Tunaziita Pindua Pindua units. Hizi units zinamwezesha mteja yeye kutumia kulingana na mahitaji yake. Kama ambavyo tunajua kwamba watumiaji wanatofautiana, mtumiaji wa kwanza hafanani na mtumiaji wa pili. Basi Pindua Pindua units zinamwezesha mteja kuweza kutumia zile units kadri anavyotaka yeye. Kwa maana ya kwamba akinunua units kadhaa, akiamua let's say kwa siku hiyo au kwa wiki hiyo anataka atumie zaidi kwa ajili ya kupiga simu, atatumia zaidi kupiga simu. Akitaka kutumia zaidi kwa ajili ya kwenda katika mambo ya mitandao, atatumia zaidi MB, na kama ikiwa anataka kutuma SMS zaidi, ambazo pia SMS pamoja na WhatsApp na Facebook zinapatikana bure.
Aidha, ameongeza kuwa Pindua Pindua ni kifurushi huru na cha pekee zaidi kuliko vifurushi vingine, kwani Pindua Pindua inampa mteja uhuru wa kiasi cha kutumia kwenye internet, ujumbe mfupi pamoja na mitandao ya kijamii kulingana na mahitaji ya wakati huo.
Cha kufanya tu unatakiwa upige nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu pale utakutana na Pindua Pindua. Ukichagua hapo kuna bei mbalimbali ambazo kulingana na uwezo wako utachagua kifurushi ambacho unataka kukitumia, na basi utakuwa umeshapata units zako na utaamua kuzitumia kadri unavyotaka wewe.
Tamati ya habari za biashara na uchumi, wacha nikupindue pindue kwake Elikunda Materu.
Asante sana Samson Charles. Na mtazamaji, sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini nikwambie tu habari ya milioni 75 za wiki hii hapa katika Tatu Mzuka za kwako wewe, kwa sababu kucheza Tatu Mzuka ni kama vile unamsukuma mlevi, yani anadondoka. Lakini wewe cha muhimu tu cha kufanya, unachukua simu yako kama unatumia Airtel Money unabonyeza namba 5, kisha baada hapo unachagua lipia bili, na katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipia bili. Pia kama watumia M-Pesa pia utaingia katika namba 4 na utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV kama ni 211 kisha EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyocheza katika hizi draw za saa una uhakika wa kushinda hadi milioni 6 mara 200 ya ile pesa ambayo unakuwa ukiweka, na kadri unavyocheza sana unapata kuingia katika draw ya wiki, ambapo wiki hii itakuwa ni milioni 75. Basi unaambiwa ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo za hapa nyumbani. Vikosi vya timu za taifa za vijana vitaingia kambini hivi karibuni kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa siku zijazo. Zaidi na mwanamichezo wetu George David Kampista.
Wakizungumza hii leo kwenye viunga vya shirikisho la soka Tanzania, kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Oscar Milambo amesema mashindano yaliyopita ya vijana yaliyofanyika nchini Gabon yamewapa maarifa mapya ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya mwaka 2019 ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji wa fainali hizo.
Toka mwanzoni mimi nishakuwa nasema kwamba kama Watanzania hatujawahi kuwa na wasiwasi linapokuja swala la vipaji. Tunapofeli mara zote ni kwa namna sasa ya kuvibadilisha hivi vipaji na kuvifanya kuwa ni wachezaji ambao wanaweza kushindana. Kwa maana ya vijana ambao tulikuwa nao, of course tumekutana na vijana ambao wana vipaji vikubwa sana, na kwa programu ambayo tuko nayo na utaratibu ambao tumeutengeneza, tunaamini kabisa kwamba ni swala tu la muda. Utakapokuja mwaka 2019 Watanzania wataweza kuona kile ambacho wanaamini kwamba tuko nacho wakati wote, lakini tumekuwa tunashindwa kufanikiwa.
Naye mshauri wa ufundi wa timu za taifa za vijana Kim Poulsen amesema vijana wa Serengeti Boys iliyoshiriki michuano ya Gabon Mei mwaka huu sasa watakusanywa tena kwa ajili ya kuunda kikosi cha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes Oktoba 8 mwaka huu, ambapo kitacheza mechi za kufuzu kombe la dunia mwakani kwa vijana.
We will give all the former Serengeti Boys.
Tutawapa wachezaji wote wa zamani wa Serengeti Boys nafasi ya kuthibitisha kama wana kiwango cha kucheza Ngorongoro Heroes, kwa sababu tunatakiwa kukumbuka hawa vijana walikuwa Gabon na kwa sasa wamejifunza mengi, wamecheza mechi nyingi takribani 30. Kwa hiyo wamepata kujifunza na tunawapandisha kutoka umri wa miaka 17 hadi kikosi cha umri wa miaka 20.
Katika mchezo wa masumbwi, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Daktari Harrison Mwakyembe anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa timu ya taifa ya ngumi ya Ridhaa Septemba 30 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na George David.
Kikosi cha timu ya taifa ya ngumi kinajumuisha timu za wanawake na wanaume, na Jumamosi hii katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam kitazinduliwa kwa kujipima na kikosi cha timu ya jeshi ya ngome. Rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT Muta Rwakatare anabainisha zaidi kuhusu timu hiyo ya taifa ya ngumi.
Vijana wetu ambao tumeita timu ya taifa wameanza kambi rasmi mwezi mmoja uliopita, na siku ya tarehe 30 tutafanya uzinduzi rasmi wa timu hii ya ngumi ya taifa ambayo kwa safari hii tumefanikiwa kupata jenda zote mbili ambayo ni jenda ya kiume na jenda ya kike. Kwa hiyo vijana walikuwa mazoezini. Kwanza kabisa walianza na masomo ya darasani, kuwaelimisha, kuelewa sheria mbalimbali katika mchezo huu, hali ya hewa inavyokuwa inabadilika na wao wafanyeje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawajenga kifiziko na kisaikolojia. Kwa hiyo tarehe 30 tunatarajia kumpata mgeni ni Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kwa ajili ya uzinduzi huo rasmi, na kutakuwa na mechi kati ya timu ya taifa na timu ya jeshi ya Ngome.
Mtazamaji wa Hot Mix, mwisho habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Nikwambie tu Tatu Mzuka kwa wiki hapa milioni 75 katika Mzuka Jackpot inakusubiri wewe. Cha kufanya tu ni kuchukua simu yako na kucheza Tatu Mzuka kwa kutumia namba zako tatu za bahati. Katika upande wa Airtel Money utabonyeza namba 5 utalipa bili, na katika Tigo Pesa utabonyeza namba 5 pia utalipa bili. Katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipia kwa M-Pesa. Lakini baada hapo utaweka kumbukumbu namba, utaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza namba ya kumbukumbu namba ya malipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, yani 111 kwa mfano, bila ya kuacha nafasi utaandika 111 kisha EATV. Utacheza sasa kuanzia hapo, kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, kisha utasubiri kutisha. Ni simple tu. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Asante sana Juma Idi kwa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, nikukumbushe kuwa kupitia www.eastafricaradio.com unaweza kuisikiliza East Africa Radio online popote pale ambapo unakuwepo. Lakini kesho ikiwa ni siku ya utalii duniani, unaulizwa kwamba je, unaonaje sekta ya utalii ikiingiza faida kama ilivyo madini ama makinikia wengi wanavyopenda kuita. East Africa Breakfast itakuwa live na naibu waziri wa maliasili na utalii Mhandisi Mramo Makani kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Na pia kutakuwepo na mgunduzi wa nyayo za kale za binadamu za madamu anaitwa Dr. Eligius Ichumbaki Huyu aliweza kuelezea jinsi alivyopata na alivyofanikiwa kugundua nyayo hizo za binadamu, na utakutana na Shaban Lupa ambaye anaitwa mzee wa Impossible pamoja na Irene Ntilia maarufu huyu, kuanzia hiyo saa 11 alfajiri mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Kumbuka pia unaweza kuwasikiliza online kupitia www.eastafricaradio.com, lakini pia taarifa hizi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Kwa sasa sina la ziada, lakini nikukumbushe kuwa msafara wa maisha hauna kurudi nyuma. Jina langu ni Elikunda Materu, tafadhali tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.